Now, section of the physically challenged persons from Mombasa County are accusing rather, both the national and county governments for neglecting them during this coronavirus pandemic. Most of them who are self-employed cannot sell their products, which mostly depends on tourists. Our reporter Tobias Chanji visited Bombolulu Cultural Center and now joins us live.
We are in the one of the workshops at Bombolulu Cultural Center. Remember, the center hosts over 100 people who are physically challenged. And these are some of the people who are counting losses, especially with this outbreak of COVID-19, as their work mostly depend on tourism. But now with the collapse of tourism sector, they're saying they're getting it hard, especially to make ends meet in life. And of course, there are also some other challenges like social distancing, which has been hard for them. Remember, these are people who depend on aid from other people. But let's just get from the horse's mouth about the challenges that they're basically undergoing during this time. Tuanze na majina yako tu na tupatie changamoto ambazo mnapitia kwa sasa.
Naitwa Peter Ouma, mimi ni mfanyakazi hapo Bombolulu Workshops and Cultural Center katika marketing department. Tangu COVID-19 ilipoibuka hapa nchini Kenya, kwa hakika sisi kama walemavu tumeathirika sana, kwa sababu Bombolulu Workshop and Cultural Center inategemea wageni na wageni wote waliflee away, hakuna mgeni ambaye anakuja hapa Bombolulu na hapa Kenya. Sasa sisi tumeathirika sana, hakuna wageni, hakuna pesa ambayo inaingia hapa. Chakula ambayo tulipewa na county government imetuserve tu kwa wiki moja, sasa hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie ili tupate misaada, especially kuna ile pesa ambayo rais wetu alisema itaenda kwa walemavu. Tunaomba hiyo pesa ili itusaidie Bombolulu, kwa sababu sisi kwa hakika tumeathirika na tumeathirika sana sana sana. Yes, na tunaomba msaada ipite katika paybill yetu ya 392869. Tunaomba hiyo kama mtu anaweza kusaidia Bombolulu atutumie msaada kutoka kwa paybill 392869 ili tusaidie zaidi ya walemavu 100 na ambao wameathirika na hii ugonjwa wa coronavirus. Na tujapata msaada kidogo tu tulipata wa county government, lakini tulikuwa tunatarajia ule msaada ule wa serikali, na kufikia saa hii bado haijafika. Na tunaomba tafadhali hiyo msaada itusaidie sisi walemavu.
Shukrani kabisa. Wacha pia naongea na mwenzako hapa, kuna mama ambaye anaendelea pia na kutengeneza labda vipuli tu. Tuanze mama na majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Alice Mbua.
Naam. Labda tuelezee tu kipindi hiki cha virusi vya corona, labda maisha yako vipi?
Maisha yamekuwa magumu hapa Bombolulu kwa sababu sisi kwa kawaida tunategemea watalii, na hii korona imeharibu kila kitu. Kwa mfano kama mahoteli ya watalii yamefungwa, na bidhaa zetu nyingi tulikuwa tukiuza kule. Bidhaa zetu zingine tunafanya export, na kwa sababu ma clients wetu wengi ni wa kutoka nje. Tuna makastoma wa kutoka UK, Canada na India, China. Sasa unakuta hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto ingine ni malighafi, materials. Materials nyingi tunapata kutoka nje. Sasa unakuta saa hii hatujui tunaweza pata wapi material. Customers pia kuwasiliana nao pia ni shida. Na pia kwa mfano tunatumia stima, kuna magari yanataka petroli, mtu akiugua atapelekwa hospitali na nini. Shida yetu ni pesa. Kwa hivyo tunaomba serikali itupatie nafasi katika ile nafasi ndogo wamebakisha ya kufanya biashara nje, na sisi watupatie nafasi pale, kwa sababu tukisema tutategemea wahisani pia wao watachoka. Kama ni chakula tutapewa, tutapewa mpaka lini? Kuna mishahara tutalipwa na nini? Kwa mfano mambo yakitengenea, watoto warudi shule, tutawatoa wapi school fees? Kwa hivyo tunaomba serikali itufikirie sana.
Shukrani kabisa. Well, those are myriad of challenges that these people are undergoing through currently here at Bombolulu Cultural Center. And as we've heard, they are calling on the government entities and other well-wishers to come in and help them during this hard time. Back to in studio.